Purpose of
Unaitwa nani?
Wilbard Kombe.
Wilbard Kombe.
Ndio.
Umetokea wapi?
where are you from?
Kilimanjaro, ila naishi hapo Bold City.
Nani amekupeleka kwa mganga?
Was sent you to a witch doctor?
Mke wangu.
Mke wako? Mke wako yuko wapi?
Where is your wife at?
Alienda kuzika, alikuwa na msiba.
Una roho ya kifo.
There's a spirit of death.
Ndio. Saidie baba.
Una roho
There's a spirit
Ya kifo.
ya kifo kwa sababu nakuona kwenye utata
of death. Because I see you in doubt
wa maisha,
Ndio.
of life.
umetokewa na vitu ambavyo
Things have happened unto you that
havieleweki,
Ndio.
are not understood clearly.
na ulifanya kosa kubwa
And you made a big mistake
Ndio.
kwenda kwa mganga,
to go to a witch doctor.
Ndio.
kwa sababu huyo mganga hamkuweza kumlipa.
Because that witch doctor, you could never pay,
Ndio. Ndio baba.
Anawadai.
he owes you.
Ndio.
So right now
Sahi,
Ndio baba.
huyu mganga amechukua kimvuli cha huyu kijana,
this witch doctor has taken his shadow.
Ndio.
ameweka kwenye shimo, akafunika na vitambaa viwili.
He has set it in a pit and covered it with two pieces of clothes.
Cha kwanza ni cheusi na kingine ni chekundu.
The first one is black and the other one is red.
Kilichobaki ni kitambaa hiki kimoja.
One is left.
Akifunika na hichi kitambaa cha mwisho, huyo anakufa.
When he covers with this last piece, he will die.
Nisaidie baba. Nisaidie baba.
Sasa hivi hapo uliko umefika sehemu unaishiwa na nguvu na hujui sababu ni nini.
Right now where you are, you've got to a point you lack strength and you do not know the reason.
Ndio. Ndio.
Unashangaa tu mwili hauna nguvu.
Kabisa.
Your body may strength.
Unaweza ukaamka asubuhi unajisikia nguvu, alafu ikishafika saa 1 saa 2 inabadilika.
You can get up in the morning, you feel strengthened, but when it gets to 7, 8,
Nabadilika. Najisikia vibaya tena.
things change.
Imebakishwa kitambaa hichi.
One piece of clothes is remaining.
Kimoja.
Kimoja. Akifunikwa na hichi kitambaa cha mwisho cheupe anakufa.
When he's covered with this last cloth, he dies.
Na anakufa kwa kuishiwa damu.
And he will die from anemia.
Shwap. Sasa aliyempeleka kwa mganga hayupo. Tufanyaje?
Now the one who has sent her to him to witch doctor is not there.
Nisaidie baba, niokoe.
What do we do?
Nisaidie baba.
Umesema umetokea wapi?
Hapo Bold City.
Where are you from?
Sasa hii siri nani amenipa?
Who has given me this secret?
Hamna.
Hamna.
Na mimi ndo mara ya kwanza nimefika hapa. Na mimi ndo mara ya kwanza nimefika hapa na kukuona.
Hata basi kutetemeka, tulia. Wewe si wa kiume.
Stop trembling, do not fear.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Yesu, makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Amekusudia kumuua huyu talii.
They purpose to kill him.
Sasa hana hela, sasa atafanyaje? Atatoa nini?
He has no money. What will he do? What will he give?
Nisaidie baba.
Kimsingi alikuwa na kesi ya mizimu ya kwao.
Fundamentally, he had ancestors' case.
Kwa sababu mimba yako, mama yako alipobeba, shida ilitokea kati ya baba yako
Because you're pregnant, when your mother conceived, there was a
Ndio.
na mama.
conflict between your parents.
Ndio.
Kwa hiyo kilichokuwa kinapigana mwanzo
Now, what was fighting at first
ni damu ya baba yake ilikuwa inamdai kwa nguvu.
is your father's blood was demanding you forcefully.
Mganga na yeye kaamua kuchukua chake.
And the witch doctor decided to take his own.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Sasa mizimu yanamtesa na mganga anamdai.
Now ancestors are tormenting him, and the witch doctor owes him.
Tumlipe yupi sasa?
Whom do we pay for?
Ndipe wote baba.
Nilipe zote?
Ndio.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Mwangalie jirani yako, mwambie kama huna hela usiende kwa mganga.
Look at your neighbor and tell them, if you have no money, don't go to a witch doctor neighbor.
Kama una hela usiende kwa mganga.
Mganga anataka kukuua, ameshakufunika vitambaa viwili kivuli chako.
He has covered you two clothes, one is left.
Imebaki moja tu. Hii ya mwisho akifunika hayupo.
If he covers the last one, you know more.
Yesu nisaidie. Yesu nisaidie.
Hayupo. Yaani ndicho kitakachomtokea huyu jamaa.
You know more. And that what will happen.
Sasa malaika wa Mungu amesimama karibu na hiyo shimo, ananiambia sasa prophet tufanyaje?
What do we do? The angels are asking me.
Alafu nyinyi mnaangalia tu shati hapa kanisani.
And they're just observing my clothes here in church.
Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie unamhitaji Mungu
Look at your neighbor clearly and tell them you need God
Namhitaji Mungu
kuliko kitu chochote.
more than anything.
kuliko kitu chochote.
Be Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Hallelujah.
Come here. Unamwamini Mungu?
Ndio.
Do you trust God?
Uko tayari kuachana na njia za giza?
Ndio baba.
Are you ready to leave the
Ha?
Ndio.
ways of darkness?
Mke wako
Your wife,
Ndio.
kuna shanga
their beads
Ndio.
aliyovikwa kwenye kiuno chake.
Ndio.
that she was given on her waist.
Unaijua?
Do you know it?
Hapana.
Huijui?
Hapana.
Ndio nakueleza leo.
I'm telling you today.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Lakini sitavuruga ndoa ya watu eh?
Hapana. Hapana baba.
Eti pastor.
Nisaidie baba.
Hapa mnasema tu nisaidie, lakini nikishasema vinageuka.
When I speak things down,
Siwezi kufanya hivyo.
Nataka nikufungue,
Amen.
I want to set you free.
nisitishe kesi ya mganga kwako.
Postpone the witch doctor's case on you.
Amen.
Sawa eh?
Ndio.
Hesabu ya mauti ikuache. Alafu
Ndio.
The numbers of death to flee from you.
nataka niongee na mke wako.
And I want to speak to your wife.
Sawa baba.
Sawa eh?
Sawa.
Nyinyi si wa Kristo?
Ndio.
Aren't you Christians?
Sasa mbona mko hivyo?
Why are you like that then?
Maisha tu baba alitutengeusha.
Watu wasipokuwa na Mungu watatoka kanisani wataenda kwa mganga na hakuna mtu atajua.
If people do not have God, they will go to witch doctors.
Last! Oh.
Deliverance is taking place from the spirit of death.
Mwachie. Out! Mighty name of Jesus Christ. Kimvuli chake nakirudisha. Na mnachodai ninalipa kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoka na nafsi yake iache huru. In Jesus name. Mwachie. Njoo. Fanya hivi. Unajisikiaje?
Nasikia vizuri baba.
How do you feel?
Maana walinitupia hadi sukari.
Uko? Eh? Wala?
Tupia hadi na sukari.
Fanya hivi.
Stretch out yourself.
Hauna sukari.
You have no diabetes.
Hauna sukari.
You have no diabetes.
Nachomaga hadi sindano za insulin.
Sasa na mimi nimeshakuchoma tayari.
And I've injected you already.
Ongeza makofi kwa Yesu. Glory to Master Jesus.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Nahitaji usalama maisha yangu.
I need my life safeness.
Hebu sema mizimu yapigwe.
Say, let ancestors be beaten.
Mizimu yapigwe.
Hivi uko tayari kukubaliana na mimi?
Are you ready to agree with me?
Ah? Hebu naomba damu ya agano ya Yesu.
Bring the blood of covenant.
You know?
Najua,
Lazima tuwe makini. Sema amina.
we must be careful.
Amina.
Sasa kijana mdogo kama huyu unaambiwa una sukari, unategemea nini tena?
Saying, a young man like this, you're told that you have diabetes. What do you expect?
Ha? Eti una miaka 50?
Do you have 50 years?
Kwa 32.
Hapana. 32.
32 years.
Ametoa wapi sukari?
Where has he got diabetes?
Sema irudishwe.
Say, let it go back.
Irudishwe.
Kila silaha ya adui
Every weapon of the
Kila silaha ya adui.
ilikotoka katika jina la Yesu.
coming from in the name,
Katika jina la Yesu.
Sema irudishe.
let it be sent back.
Irudishwe.
Hauna sukari bana, kunywa hiyo.
You have no diabetes.
Chap chap.
Drink that one quickly.
Paya. Sema Yesu niondolee utata.
Say, Jesus, remove from me
Yesu niondolee utata.
You are free.
doubts.
Baba.
Upo huru.
Uko salama.
Amina.
You're safe.
Sawa?
Sasa.
Na
And
kila ambacho kilikuwa kinakufunika
that which was covering you, there are two.
kuna mawili. Asipoondoa na muondolea yeye duniani.
If he does not remove it, I remove it.
Nenda.
Glory to Jesus.
Sema Bwana Yesu, kila silaha
Bwana Yesu, kila silaha
Tell Lord Jesus, every
ya adui
ya adui
of the enemy that is
iliyo kinyume na maisha yangu
ya kinyume na maisha yangu
against my life,
iharibike kwa jina la Yesu.
destroy it in the name of Jesus.
haribike katika jina la Yesu.